Uchaguzi wangu huu naendelea kuwahakikishia wana TLP kwamba hatutafuata mkumbo kwamba kuna mtu kasema sitaki tuingie kwenye uchaguzi na mimi niseme kwa sababu nilipewa haya madaraka. Hapana, sitawasemea wana TLP mambo ambayo hawajaamua, na nawatangazia Watanzania kwamba chama cha TLP pengine kitakuwa cha ngapi kutangaza. Sisi uchaguzi ulioko mbele yetu tutaingia kwa maana ya kuhitaji wawakilishi watakaotangaza chama chetu.
Leo mmefanya uchaguzi umeshinda, sasa mmejipanga vipi kuelekea Oktoba?
Kinachotakiwa ni kuchagua wagombea wazuri wenye sifa za kugombea nafasi, lakini pia kuangalia mazingira mazuri, conducive environment ambayo yatawafanya wananchi wawaamini. Kwa hiyo tuna kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP kwa sababu wanajua wanao watu wa kuwapigia kura. Kwa hiyo kazi yetu ni kujenga hiki chama kitambulike huko kinapokuwa kila mahali, ili tukiweka wagombea wetu wawe ni wagombea ambao ni competent, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo na wataaminika na wananchi.
Labda siku za nyuma chama kilikuwa na mgogoro kidogo, kuna mmoja alijitangaza, lakini mgogoro na wanachama hapa na pale. Leo hii mmekuwa mwenyekiti umechaguliwa, labda nini mnawaambia wale ambao wako upande wa pili kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya pamoja kuelekea Oktoba?
Hiki chama hakijawahi kuwa na mgogoro. Hiki chama waliokuwa wanakisumbua ndio walikuwa wanasema ni mgogoro. Kulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hiyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa huyu hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hiyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale si wanachama wetu tena. Sifurahii kuwafukuza kwa sababu mimi nahitaji watu wawepo kwenye chama changu, lakini baada ya kufukuzwa kwa vikao vya chini walikuwa na siku 14 za kukata rufaa, hawakufanya hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi kusemea vikao. Itakapobidi labda vikao vya chama vitaona wanahitajika, basi tutawaambia wafuate taratibu ambazo ziko kwenye katiba ili tuweze kuwajadili tena na kuwarudisha, kwa sababu katiba yetu ukishamuondoa mtu kurudi lazima aandike barua ya kuomba, na anaomba sio kwa katibu mkuu, anaomba kwa vikao husika. Na hili niseme, naomba niliseme vizuri, unaposema wangeomba siku 14 isingewezekana, kwa sababu kwanza hawajui kama kuna siku 14 za kuomba. Haiwezekani. Msajili wa chama anakuambia kwamba mkutano wako ni batili, anarudia tena, kama hujaridhika nenda mahakamani. Wewe bado unaona msajili aangalie vizuri, msajili kadanganya. Mwenyekiti wa vijana unaita mkutano mkuu. Sasa huo sio mgogoro, ni kuto kujua kwa nini unaitwa kiongozi. Na hilo ndio nitawaomba wa viongozi wangu tuwatengenezee katiba nyingi wakajifunze, ili tusigombane kwa sababu ya katiba zetu. Baadaye wataona wanaonewa au hawaonewi.
Shukrani sana.
Labda katika umetaja leo kwamba umesema kwamba mmewafukuza, labda wanachama wangapi ambao
Wako 24.